One Day Yes TV Online. Sisi.
Bwana na wasalimu wadau wa One Day Yes, you hapa ni Jero Brand, ukipenda niite mjeshi. Ikiwa ni mara yako kwanza katika screen zetu, fanya kama na subscribe na like na comment, utakuwa zaidi. Katika siku ya leo napiga na mastori na group la vijana wa Katwa. Hao ni viongozi ambao wanasimamia group la vijana wa Katwa. Watatuambia lilianza lini na ilikuwaje mpaka kafikia hatua kuunda hilo group. Eh bwana, tunaanza na bimdada hapa. Dada, mambo vipi?
Anza kwa kaka.
Ah, sasa na kwa blaza. Blaza, mambo vipi?
Afresh inakwaje?
Shwari.
Safi sana, mzima kama kawa yani.
Ah, nakuona kaka. Yaani umechangamka ile kiroma yani.
Ya tupo mzee.
Ah, ila blaza tungetaka kufahamu kwa majina, sijui kwa majina unaitwa nani vile.
Mimi kwa majina naitwa Babu D, Babu Kisauji.
Babu D, Babu Kisauji. Umetisha sana akachukua ile kote. Tuame upande wa pili kwa bimdada ambaye amewaka, hadi ukicheki hivi sheshe nani. Wasemaga ndo nani tena? Waislamu kwa ila tuachane nayo. Eh bana, sister, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Afu miwani imekutoa kabisa, umewaka.
Kabisa.
Ah, ise. Wewe ndio kiongozi unaongoza group la vijana wa Katwa.
Mimi ni mama mchungazina wa vijana wa Katwa.
Wewe ni mama mchungazina. Watazamaji wa One Day Steve ningetaka kufahamu kwa majina, sijui kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Rukia Isa.
Kia Isa. Eh bwana, twende bwana pili kwa bimdada wetu amepoa poa fulani hivi, kimcheki miwani yake. Eh bwana, wamewaka. Hata tuwape sifa zao. Mzuri ni mzuri tu. Eh bwana, sasa mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaweza kutuambia sababu za kupoa poa, shida nini?
Mimi sijapoa.
Umepoa, tunakuona umekaa pole pole fulani.
Nimefanya hivi, eh?
Unajua leo ni siku ya sherehe moja wenu kati ya mwana group kuchukua jiko, tena upande wa viongozi, alafu mmepoa poa. Tuambie shida nini?
Mimi sijapoa.
Mbona uchangamki?
Kama kawaida yangu ndio hivi nilivyo, mimi sijapoa.
Hivyo hivyo. Kufahamu kwa majina, sijui kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mwajei Mama Silpa maarufu.
Mwajei Mama Sifa il maarufu. Acha tuone upande wa pili kwa bimdada. Eh bwana, sister, mambo vipi?
Safi.
Mzima kabisa?
Barida sana yani.
Barida.
Kama kawa.
Shega.
Unyama mwingi.
I say ududu.
Shokali.
Eh bwana, dada ametisha sana. Kama najua zile pigo za kiuni. Eh bwana, dada kwa majina watazamaji wa One Day Steve ningetaka kufahamu, sijui kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Aziza, jina langu maarufu naitwa Dada au Mama Johari.
Unaitwa Aziza, kwa maarufu unaitwa Dada au Mama Johari.
Yeah.
Na tunaanza na kwako. Eh bwana dada, tukicheke kwa juu chini umegharimu shilingi ngapi?
Hela ndogo sana.
Shilingi ngapi sasa?
K moja tu.
K moja. Unaweza roho K moja ni hela ndogo.
Ndogo sana.
Se. Bwana dada, vipi kwa masuala ya vipi ndani vipi? Unataka tuambiaje? Mlifanya maafa gani ndani kwa mwanachama wenu? Nikitaka kumfahamu kwa majina, sijui anaitwa nani?
Anaitwa Frank sio.
Frank sio. Vipi, unaweza kutuambia mlichofanya maajabu mpaka watoto wakashangaa?
Yaani maajabu tuliyofanya maajabu makubwa sana. Yaani mpaka kila mtu anatushangaa.
Umetisha sana.
Yeah.
Hivi una jambo gani la kuambia ambao hawajaoa? Una jambo gani la kuambia ambao hawajaoa kwa hapa kwetu?
La kupenda kuwashauri wachukue mfano kwa mwenzao Frank sio.
Kwa waigaje kwa mfano, kwa sababu naona sherehe hii.
Ameingiza jiko huyu na wenyewe wanatakiwa waingize.
Bwana leo hapa mashauri, kama hujachukua chukua. Chome kwa blaza kiongozi hapa amepoa poa. Bwana kaka, vipi tena?
Safi kwema.
Kwema.
Shwari mwambie.
Ah, shega kaka, naona umepoa poa, tuele shida nini blaza?
Wala sijapoa, mimi nakusikilizia tu, naongeaje wakati naongea na sister hapo?
Ah, si unajua viongozi matajiri kama nyinyi waga mna uchangamfu fulani hivi.
Mwanangu nakwambia hela zipo, ndio maana kidogo tuna tanashati kama unavyotuona yale
Umetisha sana. Tuje kwa haraka haraka, umegharimu shilingi ngapi hapo blaza? Juu chini.
Mwanangu hela tu za kawaida yani ukiangalia kama vile 60,000 hivi au.
60 blaza.
Yes, hela ndogo tu kile.
Tajiri kama huyu gharimu hivi 60.
Mimi sio kwamba unajua hizi sherehe mara nyingi huwa nazingilia mara kwa mara. So siwezi kaja kama vile nimevalia kinuma yani no, kama kawaida tu.
Kama kawaida.
Yeah, unajua ali tena vumbi, siwezi kavalia nguo zile za kutisha sana, nitakuja kuingia gharama.
Ah, kaka umetisha sana. Hivi kaka, unataka tuambia kwenye group la vijana wa Katwa wewe ni mmoja, wewe ni nani kwa upande wa viongozi?
This is a president. Huyu ni kama kiongozi wa vijana mmoja tunaweza Katwa.
Wewe ni president.
Yes. Tena mkuu. Alafu mwenzangu ndio huyo umetoka kuongea naye sasa hivi. Sister ambaye amevalia kinyama yani kama unavyomuona yani.
Mnagharamia kaka.
Yes, tuko vizuri.
Na tumeona mmevalia mazingira ya nguo za kawaida, lakini hatujaona na zile jezi za group kama group.
Ya, ni kweli ni kwamba tupo kwenye maandalizi ya hizo jezi kufika, lakini mpaka sasa bado bado mzigo bado unaandaliwa unaandaliwa kivile, yani ya bado hujafika, lakini ukifika mtaona.
Bado hujafika yani.
Tunaomba vijana wawepo wavumilivu kwamba mzigo ukija watauona tu na utatisha vikali sana kia.
Ila ni watu wangetaka kufahamu ni mzigo aina gani, kwa sababu hapa kwetu kuna maana jezi zipo nyingi, aina ni moja, ila ukiambia watu wa vitu ambavyo, kwa sababu sasa hivi watu wanaenda na kila kitu kinaenda na kufanana nini, mfanano yani.
Yes, kusema kweli yani jezi zetu zitakuwa za tofauti. Tunaomba watu wasiwe na pressure. Watakuja wataiona kama kawaida, lakini itakuwa kidogo amazing. Watu wataipenda, watu wataifurahia kinoma. Kwa hiyo tunaomba watu wavumilivu, usiwe na haraka. Yeah, vitu viko vinakuja kwa taratibu. Asante.
Kwa haraka haraka blaza, hivi msha kufanya party yenu nyinyi vijana wa Katwa, party yenu mna mpango kuifanya lini?
Ya, kusema kweli tushawahi kufanya party, lakini ilikuwa kipindi fulani ambapo tulikuwa na wenzetu ambao walikuwa wanaenda mamtoni. Ya, kulikuwa kidogo kahafla ka vijana ambao walikuwa wanacheza kidogo mpira, ikafika stage baada ya kufanya hicho kitu tukawa kumenunulia kama mbuzi 5 hivi zikawa zimegawika, lakini na pia alikuwa tenga kama 10 za rowe, watu walitumia vibaya sana, lakini ilikuwa kama vile muonyesho wa kile ambacho tunachokiendelea. Lakini hivi tuna mpango rasmi kwamba mzigo ukifika tunaweza tukafanya jambo letu fulani.
Eh bwana, mmetisha sana. Vijana wa Katwa, mimi nawapigia saluti. Wale kaka, kama ndio hivyo. Watu vipi unawaambiaje wala kujiunga mnawaambiaje?
Ya, jambo la kwanza nawasikitikia sana, kwa nini wamekaa nyuma sana kivile? Unajua kundi kama ile ni kundi la manufaa, na ngoja uone hapo mbele utakuja kuta kitu ambacho tutakachokifanya, watu watakuja kushangaa kinoma. Kwa hiyo sisi tunaomba tu na tunasikia huruma kwa wale ambao hawataki kujiunga na kundi, siku moja atakuja kuona maajabu ya kundi hili. Kwa hiyo tunahimiza vijana wajaribu kidogo kujoin na sisi, waone kipi ambacho tunatarajia katika kijiji chetu. Yes.
Hivi nini kwa upande wenu nyinyi?
Vijiji jirani, kitu cha kwanza kabisa wanatakiwa waige kipi ambacho tunakifanya, maana sasa tumetisha vikali vijana kati.
Eh bwana, saluti kaka. Eh bwana, mmetisha. Tena upande wa pili kwa bimdada ambaye amewakawaka hivi. Bwana, dada, unaweza kutuambiaje kwa upande wa vijana wa Katwa, wewe ni kwa upande wa viongozi wewe ni nani?
Mimi ni mama mchunga hazina.
Mama mchunga hazina. Eh bwana, tunapiga masuala ya mama mchunga hazina. Mama mchunga hazina, hivi unawaambia watu gani ambao hawajishughulishi na masuala ya grupu au kazi zozote zile, unawaambiaje?
Yaani nawaambia wajitahidi wajishughulishe na masuala ya grupu. Wanatakiwa ni wajiingize kwenye grupu kabisa.
Wajiingize kwenye group.
Ndio.
Ya, na tunataka tusikie neno la mwisho kwa ndugu yenu Francis amechukua jiko. Neno la mwisho kwake.
Neno la mwisho yani niseme yani nafurahi sana tu kwa kuchukua jiko, maana yani ni kama vile anatakiwa wahimize na wengine ambao hawajachukua waweze kuchukua. Maana hilo ndo jambo la busara.
Ni kweli chome kwa bimdada hapa ambaye amesema ni kawaida yake kupoa, ni kawaida yake kwa ndugu yetu hapo.
Neno la mwisho kwa upande wangu, namtakia baraka tu na maisha mema kwenye ndoa yake.
Takia baraka na maisha mema.
Kwenye ndoa yake.
Na neno
One Day Yes TV Online. Sisi